Kitu ambacho atakiongea utakumbuka tu utacheka.
Matunda yako.
Matunda ndio tumefuata.
Au unasemaje? Eh. Kwa hiyo ni hicho kitu yako.
Pole. Wamemaliza? Juu kule.
Ha, ni huyu Adrian sasa hivi kila kitu anacheka cheka.
Sasa utakalie haya.
Sasa huyu yuko busy anategemea taya chama kuhamisha.
Ngoja tu haya, twende action.
Watu kuhamisha tukusikilize wewe.
Ngoja tuanze kulia.
Hiyo.
Muda wote tu mtu analia.
Eh, washeni taa jamani.
United States we say, how are you? In China we say, ni hao ma. In Brazil we say, tudo bem. In South Africa we say, how's it? In France we say, ça va. In Japan we say, o genki desu ka. In Nigeria we say, how far? In Australia
Ipo kwenye simu chaji. Toka na hizo ukirudi hapo ndo anakusaidia. Kamera.
Yupo juu kule.
Nimeuliza hapa nimeruhusiwa.
Alikwambia
Jamani, napenda kujishaua. Sasa angalia hapo napopakwa poda nakwambia najishaua vipi. Hapo ilikuwa na nyimbo nimetoa kwa ajili ya copyright. Haya, tunaendelea jamani, tulipoishia. Mimi nawakumbusha tu kwamba leo Behind the Smile inatoka episode ya 11. Make sure unaenda na subscribe account ya Sandra Official kwa ajili ya kuweza kuangalia kila mwendelezo unapotoka. Kwa hiyo ninawajuza leo hii inatoka.
Food.
Kwani shule unaenda kusoma ama kukula?
Hi Dad, you can't see that on empty stomach. Kushiba na masomo lazima nionyeshane hivi. It smells so good. Exactly. Now listen, directions for you, sawa? 1 tablespoon with every meal. Sawa? Sawa. Thanks, babe. Unajua msharanga kwanza tunakudanganya.
Shasoma kwanza. Then you can talk about jobs.
Sikiza Sharon, utafanya hivi, uifunike vizuri ndio isimwagike kwa suitcase, sawa? Otherwise utakuwa ukinuka sijui the whole town.
Na hii shule anaenda kusoma ama kukula?
Anakuja mpaka hapo.
Unajua nimeona receipt ya shopping ya 50 nisbelieve.
Lazima atakuja mpaka hapo. Msubiri tu hapo mlangoni.
Achana na brother yangu. Wewe ndio uenjoy.
Watu wanadhania pesa ni kila kitu, alafu sio kweli.
Pesa sio kila kitu kweli.
Kuna kazi natakuwa naifanya baada ya kufunga. Wenyewe saa tatu watatu kule watu hataki kule watu wao wachache, nia yao kukwepa nini gharama za kuwalipa watu wengine hiyo.
Yaani nina kila sababu ya kujifunza kaka nyimbo. Hivi mnakajua kale kanyimbo kwamba nipo na garanti nitakuita wangu kabawitwe na Maulana. Ehe, mara maisha yetu sifananishe na jana. Ako kanyimbo na kila sababu ya kujifunza mapema jamani, maana naona wenzangu anabaruza, sio anaendana na kale kabiti, si kwa kuwa na sio na wana sifa wale wakikuona tu ujua na kuzimia na kale kabiti. Ngoja nianze kujifunza mapema, najua kabisa mwakani majira kama haya nina uhakika ni mwakani, wakati mahusiano menyewe hayaeleweki. Ila Mungu ananiandalia meza yangu mbele ya watesi wangu, lazima watesi wazalilike. Haya. Lemi na leli hazitoshi ni upana when you stray far to me.
Nipo na garanti. Yani kani kilala kaka nyimbo kananijia ndotoni. Ngoja uenda maisha yetu sifananishe na jana. Leminale